I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi ndugu yetu Harmonize yuko kwenye penzi zito kidogo na mwanadada anayefahamika kwa jina la Briana. Huyu ni mwanadada mrembo kabisa kutokea nchini Australia. Sasa Harmonize pamoja na Briana walikutana huko USA, yanamaanisha United States of America, baada ya Harmonize kwenda kwenye harakati zake za kufanya show nchini Marekani. Kwenye harakati za masuala ya kudesign design akakutana na bidada Briana. Huyu Briana ni mwanamke ambaye anafanya harakati za ni designer. Sasa kwenye masuala ya kumdesign design Harmonize bwana akaonekana kwamba ameweza kuvutiwa na mitindo ambayo Briana alikuwa akimdesign, lakini the end of the day Harmonize akaamua kudondosha moyo wake mazima kabisa kwa bidada Briana, na Briana akaamua kupokea moyo wa Konde Boy, moyo wa jeshi, moyo wa tembo, moyo wa CEO kutokea pale Konde Gang, na hatimaye tukaona Briana akaweza kubadilisha jina lake paka la ukurasa wake wa Instagram na kujiita Briana TZ. Mwanzo alikuwa anajiita Briana, lakini bado baada ya kuingia katika penzi zito la mwanakaka anayefahamika kwa jina la Harmonize, bwana Briana tukaona ameweza kubadilisha jina na kujiita Briana TZ. Sasa kuna maswali mengi sana wanazengo wamekuwa wakijiuliza baada ya Harmonize kuposti video clip ambazo zinazomuonesha yeye akiwa pamoja na Briana kwenye moja ya gari, na bado hajafahamika ni gari ya aina gani. Ila Harmonize alionekana ameweza kuposti hizi video kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, zikimuonesha akiwa na bidada Briana, tena wakiwa kwenye furaha na bashasha kubwa kabisa. Watu wakawa wanajiuliza, tayari shemeji yetu, shemeji wa taifa, shemeji kutokea Australia tayari yuko Tanzania, au hizi video ziliweza kurekodiwa muda kidogo akiwa huko zao Marekani na wameamua kuziposti tu kwa muda huu ili mradi kutengeneza kidogo watu wakae mkao wa kula, watu wasimsahau Briana na vitu kama hizo. Hayo ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu mimi Mswahili. Sasa unaambiwa kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize, msanii kutokea pale Konde Gang, ni CEO huyu kabisa, ameweza kuposti video clip ambayo inamuonesha yeye pamoja na mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Briana wakiwa kwenye moja ya gari, tena wakiwa wanaenjoy na wanafurahia penzi lao. Na kama unavyoziona hizo video zinazopita kwenye screen yako, hiyo ndio video ambayo Harmonize aliweza kuiweka katika ukurasa wake wa Insta story, akiwajuza wanazengo, bwana tayari niko na baby, na watu wakaanza kujiuliza maswali mengi, Briana tayari yuko nchini Tanzania au hizi video ni za muda kidogo? Sasa inavyosemekana kwamba Briana tayari yuko katika ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ardhi ya Dr. Jakaya Kikwete, ardhi ya Dr. Ali Hassan Mwinyi, ardhi ya Dr. Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo bwana Harmonize aliweza kushare na sisi hizi video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ana enjoy yeye na mpenzi wake, yeye na bebe wake wakiwa kwenye moja ya ndinga ambayo kuna sehemu inaonekana walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo akaamua kujisnap wakiwa kwenye gari. Si unajua mapenzi bwana, furaha, mkiwa kuna penzi lenu lina furaha, kwa hiyo kuna vingi sana mtakuwa mnavifanya kwenye mapenzi yenu. Hebu tuzitazame hizo video ambazo Harmonize aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba yuko na bebe na anaendelea kuenjoy na penzi lake jipya. Hizi hapa. Sasa hizo ndo video ambazo Harmonize aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram akitujuza, jamani, yeye niko na bebe wangu na anaendelea kula bata, naendelea pia kuenjoy, naendelea kupewa penzi mujarabu kabisa, penzi bulbul, penzi ambalo alina Kiki fulani vipenzi ambalo lenye mahaba tele. Kwa hiyo bwana Harmonize ameonekana akiwa na mpenzi wake huyo mpya ambaye anafahamika kwa jina la Briana, na hizi video yeye mwenyewe Harmonize ndo aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. So una lipi la kuniambia juu ya video hizo? Drop your comments kule YouTube, lakini nakusihi kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote huwaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, niita Vida Mswazi on the MRC, ukiniita Vida Mswahili mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuyapata yale mahabari motomoto kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati tunasemaga vitu tengeru vinakuwa pemberu ama nini? Good day.